أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado tumo katika darsa yetu inayohusu kanuni zinazotawala ulimwengu, na kinachotuongoza ni surati Rum, na tuna mafungu matatu ya maneno: ghulibat, wameshindwa; sayaghlibun, watashinda; lillahi amru, amri ya haya yote ya kushinda na kushindwa ni ya Mungu. Na katika mazungumzo yetu yaliyopita tumeona kwamba mbali na nafasi ya elimu, siasa, uchumi, uwezo wa kijeshi na mengine, lakini imani, itikadi au ideolojia inayobebwa na jamii au mtu binafsi ndiyo ina nguvu sana katika kuleta ushindi, ushindi wa aina yoyote ile. Na tumesema kimsingi tuko hapa duniani tunatafuta ushindi. Jamii zote zinatafuta ushindi. Mapambano yako ya kiuchumi unatafuta ushindi. Taifa linapochagua rais linatafuta ushindi. Haya ndiyo maisha yetu. Umma wa Waislamu tunapohimizana kufanya da'wa na tablighi ni kwa sababu tunatafuta ushindi. Kwa hivyo tumeona ideolojia ndiyo ambayo inabeba ushindi wa watu, mbali na haya mengine yote tuliyosema. Kwa lugha nyingine, itikadi. Chama cha kisiasa itikadi yake ndiyo itakinyanyua au kukiangusha. Na jana tulitoa mifano mingi sana, lakini tulisema kwamba baada ya kuizungumzia ideolojia au itikadi, leo insha Allah tutavuka daraja zaidi na kusema kwamba kuna kikubwa zaidi, chenye nguvu zaidi, chenye athari zaidi kuliko ideolojia, au kwa lugha nyingine kinachobeba ideolojia. Neno ideolojia lisiwatisheni, maana yake itikadi. Kwa hivyo tukasema kuna kanuni zinazotawala maisha ya wanadamu, na hilo hasa ndio jambo la msingi katika mazungumzo yetu. Jana tulidokeza kwamba kabla hatujafikia kuelezea zinaitwaje ndani ya Qur'ani kanuni hizo, zimeelezwa katika aya gani za Qur'ani, tunatoa mifano ambayo hata tukija kutoa ile taarifu, ile maana, kila mmoja katika sisi atakuwa tayari ameelewa ile maana vizuri, na hilo ndio lengo. Kwa hiyo tukasema kwa mfano, Inafahamika kwa wanadamu wote kwamba ushirikiano wa watu fulani katika kundi lao, sawa sawa kwa misingi ya kisiasa au misingi ya kiuchumi au misingi ya kidini au misingi yoyote ile, sawa sawa wanashirikiana, wako katika batil au wako katika haki, ule ushirikiano tu una nguvu, unaleta mafanikio, unaleta ushindi. Ndio tukasoma aya ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahu bunyanun marsus, kwamba Mungu anawapenda wale ambao wanapigana kwa ajili yake, wanapambana kwa ajili yake wakiwa safu, kwa maana wameshikamana, kaannahu bunyanun marsus, kama jengo lililoshikamana. Na tukaona maneno ya Imam Ali kwa kusema kwamba Muawiya na watu wake wameshikamana katika batil, na sisi tuliokuwa katika haki tumetofautiana katika batil. Kwa hiyo na hakika kwamba zamu yao itakuja ya kwamba watatushinda, kwa sababu liijtimaihim ala albatil wa tafarruqikum ala alhaq, kwa sababu wamekusanyika wakashikamana katika batili yao, alafu nyie mkatofautiana katika jambo lenu la haki. Mimi naona hawa jamaa watashinda. Yaani maneno ya nani? Imam Ali. Tunatoa mfano huu kabla hatujaingia kuelewa kwamba mshikamano ni principle inayoleta ushindi, hata kama walioshikamana wako katika batil. Vyovyote itakavyokuwa, madhala wameshikamana watashinda. Na kwa hakika hapa ndipo ambapo tulikomea. Tutaendelea hapa tulipokomea kutoa baadhi ya mifano. Na jana tulitoa mfano tukasema, lau kama wewe ukiwa katika chumba chenye mwanga lakini umelala, na mwingine yuko katika chumba chenye kiza lakini yuko macho, ni nani anayeona zaidi? Tukakubaliana kwamba aliyekuwa katika chumba chenye kiza lakini yuko macho anaona zaidi kuliko wewe uliokuwa katika chumba chenye mwanga lakini umelala. Na tukasema hali ya Waislamu wako katika chumba chenye mwanga sana, maanake wana ideolojia sahihi, wana akida sawa sawa, wana akhlaki na mafunzo mazuri, lakini wamelala. Sasa mifano nyie mnayo mingi. Mmoja katika viongozi wa haraka za kule Yemen anasema hivi, na yeye anasema kutokana na maneno ya Imam Ali, anasema innal batila la yasudu faqat bijuhudi ahli albatil, kwamba batili haiwezi kushinda kwa sababu tu ya jitihada za wale wenye batili, kwamba wana jitihada sana na jitihada zao zinaleta ushindi. Umeelewana eh? Lakini bwana huyu anakwenda zaidi akisema kwamba batili haishindi kwa sababu tu ya jitihada za wale watu wa batili. Anasema innal batila la yasudu faqat bijuhudi ahli albatil wahdahu, kutokana na jitihada za watu wa batil peke yao, sio peke yake hizo jitihada peke yao wao, bal biqu'udi ahli alhaqi aidan, bali hushinda kwa sababu ya kukaa na kubweteka wale wenye haki. Nadhani tumeelewana. Ndio mara nyingi tunasema kwamba ukiwa katika haki, waliokuwa katika batil wameshinda, usinyoshe vidole kuwalaumu tu. Tizama umekuwa na udhaifu gani wewe mpaka wale wakashinda. Kwa hiyo mara nyingi ushindi wao hautokani na jitihada zao tu peke yake, unatokana vile vile na wewe kubweteka.
Wewe kutokufanya jitihada, udhaifu wako ni jukwaa la wao kupanda kufikia ushindi. Tuko sawa sawa? Kwa hivyo wewe una sehemu katika mchango wa ushindi wao. Kwa lugha nyingine, wale wasiokuwa sisi ambao leo hii wamekuwa ni kibla cha walimwengu, dunia nzima inataka kuwaandama, sisi tuna mchango mkubwa katika ushindi wao. Sisi tunaojiita tu katika haki tuna mchango mkubwa katika ushindi wa watu wale. Ukishalifahamu hilo, ujue kwamba anayetakiwa kuanza ni nani? Ni wewe. Usinyoshe kidole kwao, wewe umefungua milango. Ukitizama leo hii suala dogo tu kwamba kwa nini Wachina wako mbele, kwamba ndio nchi pekee inayouza bidhaa kuliko nchi yoyote duniani, kuliko nchi yoyote duniani inayouza bidhaa nje, kuliko Marekani, kuliko nani, japo bado uchumi wa Marekani ni mkubwa kuliko wa China. Lakini nchi inayouza bidhaa nyingi duniani mpaka huko Marekani penyewe, yani Wamarekani wenyewe wananunua bidhaa nyingi kutoka China kuliko wanazowauzia wa China. Ndio maana alipoingia Trump akataka kuzuia baadhi ya bidhaa, na kama vile anafumbia macho dhana ya soko huria ambalo wao wanalipigania wenyewe. Kwa sababu ya nini? Ya jitihada, kazi kwa bidii. Bwana mmoja mwenzetu anafanya kazi na bwana hawa kwa kipindi kirefu sasa hivi, anawauzia na wao wanamuuzia, wako karibu sana. Anasema kitu nilichojifunza kwa hawa bwana ni wachapa kazi. Hawa bwana wanafanya kazi, hawafanikiwi bure, sio wavivu. Sasa hiyo ni kanuni, yoyote yule atakayefuata atafaulu, na hamna nafasi ya kumlaumu Mungu. Nafasi kubwa ni ya kujilaumu wewe ambaye hukufanya jitihada. Kwa hiyo tunazungumzia mshikamano. Tunafahamu leo hii, jana tumezungumza mifano ya kuonyesha kwamba ideolojia waliokuwa nayo Mayahudi, Mazayonisti, inawafanya hata kama wana silaha kubwa kubwa kijeshi, lakini washindwe kuingia wakapambana, wanakimbia silaha zao. Na tukasema ni kwa sababu ni wale watu Mungu aliosema wala tajidannahum ashadda nnasi ala hayati, ahrasa nnasi ala hayati, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wama huwa bimuzahzihi min al'adhabi an yu'ammar. Kwamba ideolojia yao ni kupenda maisha ala hayati, maisha aina yote, hata kama yuko katika dhiki lakini aishi tu. Tukasema anapopambana na mtu ambaye slogan yake ni ihda alhusnayaini an-nasru am shahada, mtu ambaye kauli mbiu yake anatafuta moja ya mawili mazuri, ima ushindi au kufa shahidi, yani vyote kwake ni sawa. Kulikuwa kuna masahaba wakirudi kwa mtume wanalalamika, kwa nini si hatufi mashahidi? Yani anakwenda vitani, akirudi yuko salama, mwenzake kafa, analalamika kwamba kwa nini sisi hatuondoki tukafa mashahidi tukapata fadhila. Sasa mtu akiondoka kwa msimamo huu ni tofauti, japokuwa tumezungumza hao mabwana wako hivi, lakini nani anapinga kwamba leo hii duniani katika watu wenye mshikamano wa hali ya juu kuliko wengine ni Mayahudi? Nani anapinga hilo? Mazionist wana uongozi wa kimataifa, wanajua idadi yao kimataifa, wanajua namna walivyogawanyika katika mataifa mbalimbali, wanajua uchumi wao ukoje, mbinu zao katika kushika uchumi, kushika media, kushika zile financial institutions, taasisi za kifedha.
Na hili lilikuwa ni tahadhari kubwa ya waasisi wa dola ya Marekani kwamba hawa mabwana tukiwaachia hizi taasisi za kifedha zote watazishika. Haya mabenki, bima na taasisi nyingine zote za kifedha, bali kushika mabenki makubwa duniani. Ingine inaitwa ni Federal Reserve Bank. Watu wanajua ni benki ya taifa, kumbe nyuma yake ni watu binafsi. Lakini mshikamano walikuwa nao. Sisi leo hii hata tukiuliza idadi yetu hatujui. Waislamu wamekuwa na mazungumzo hapo kwamba sisi Waislamu ni wengi kuliko wasiokuwa sisi Tanzania. Ukiuliza haya wangapi, utasema? Huwezi kusema, sio wangapi. Wenzenu akihama nyumba ya ibada, ametoka Arusha akahamia Same, lazima asajiliwe na taarifa zitoke kule alikotoka. Hawamfungishi ndoa, hawampi huduma mpaka kule Arusha alipotoka patoe taarifa kwamba huyo ni mtu wetu kweli amehama, mpokeeni huko. Hawa ukiwauliza mko wangapi, wanakuambia. Ukiwauliza kwa mwaka mnakuwa kwa wastani kiasi gani, wanakuambia. Nyie mmebaki kwenye baraza la kahawa mnasema sisi wengi, si wengi. Kisa nini? Ah, sisi tunaoa wake wengi bwana. Sisi bwana wewe tunazaa sana bwana. Sisi sio kama wazungu. Yaani hoja za kwenye baraza la kahawa. Mnajuaje kwamba na nyie ndio mnakufa wengi pia? Pengine na nyie ndio mnakufa wengi pia. Hamjui, sio? Sasa mshikamano unaleta ushindi. Na kwa kauli hii tuliyoonyesha hapa ya mmoja ya viongozi ni kwamba wao kushikamana kwao wamejifunza mengi. Waislamu, tunarudia mara kwa mara, walipotawala Ulaya kwa miaka takriban 800, karne 8, wakafikia mahala wakaanguka. Kasomeni kwenye vitabu hata vya Kiingereza, vya Kiswahili, kasomeni sababu za kuanguka himaya ya Waislamu Ulaya, mtaona namba moja, mshikamano ulikosekana. Ikafikia mahala mtu anaamua hapa Arusha, sasa mimi ni mtawala huru, sitaki kuingiliwa na mwingine, wakati nafasi ile amepewa na kiongozi wa juu wa Waislamu. Badala yake ikawa ile himaya ikawa ni vidola vidogo vidogo vyenye tawala zinazojitegemea. Mmoja katika wazungu akasema hawa Waislamu wanaanguka sasa hivi kwa sababu ile spirit walokuja nao wakatutawala hawanayo tena. Yani ile nguvu ya kushikamana, walioingia kule sio Waarabu, ni Waislamu wa kaskazini mwa Afrika, lakini baadaye ikaingia Uarabu na usokuwa Uarabu. Ottoman Empire mnaifahamu, dola ya Kiothmani ambaye makao makuu yake yalikuwa ni wapi? Uturuki. Ilikuwa na umri mrefu pia na yenyewe, ilianzishwa mwaka 1299, yani mwishoni kabisa mwa karne ya ngapi? Karne ya ngapi? 13. Kihistoria inaitwa ni ya 13. Ukishavuka 00 kwenda mbele unahesabu inayofuata. Kwa hiyo 1299 ni mwishoni kabisa mwa karne ya 13. Na ilianguka mwaka gani? Ni karne iliyopita, mwaka 1900 mpaka 24. Mpaka 24, sio? Ambayo ni karne ya ngapi hiyo? Sio ya 19, ya 20. Kwa hiyo ni karne iliyopita. Kwa hivyo mwaka 1492 ni mwishoni mwa karne ya 15, ndiyo dola ya mwisho kabisa ya Waislamu inaanguka kule Spain. Maana yake wakati huo na nani?
Na Ottoman Empire imesharise, ishaibuka, lakini walishindwa kuwasaidia kwa sababu waliokuwa nayo nao yalikuwa anawatosha. Kitu gani kilichofanya Ottoman Empire ambayo leo hii mnatazama michezo mingi ile ya Waturuki inaashiria ule utawala wa Waturuki ambao ni maarufu sasa hivi katika TV zetu. Kitu kikubwa kilichowaangusha nini? Inafahamika kwamba wazungu walizungumza na nani? Na Sharif Hussein wa Jordan, anafahamika ni Jordan kwa wakati huo, sio? Lakini Waarabu wote walikuwa wanatawaliwa na nani? Na Ottoman Empire, lakini ilikuwa dola ya Kiislamu, nchi za Kiarabu, sehemu katika sehemu za Ulaya, kaskazini mwa Afrika yote ilikuwa iko chini ya Ottoman Empire. Lakini yule Sharif Hussein akaingiliwa na wazungu, wakamwambia wewe ndio Mwarabu na hii dini imeanza kwa Waarabu na mtume mwenyewe alikuwa ni Mwarabu, mnakubali vipi nyie muwe chini ya asiyekuwa Mwarabu? Sasa nyinyi ingieni mpambane, tutawasaidieni. Kweli Waislamu kwa Waislamu wakapambana, Ottoman Empire ikaanguka, wakaja watu kama kina Kemal Ataturk wakaharamisha mpaka adhana. Kisha yule aliyeahidiwa kwamba atapewa utawala akagaiwa kikeki kidogo, akaambiwa chukua hiyo inakutosha. Na nendeni mkasome asili ya kuanzishwa hivi vidola vidogo vidogo vya Kiarabu, mtaona kwamba vimewekwa na walioweka ni wenyewe wale. Sasa mshikamano katika ngazi zote, ikianzia ngazi ya familia. Inaweza ikawa familia ni watu washenzi tu wa ovyo ovyo, lakini wameshikamana katika uovu wao, watu watawaogopa. Familia ya watu wenye dini na wana uchumi wao, lakini hawajashikamana, wataporomoka tu. Katizameni kesi nyingi za mirathi na kupelekana huku na kule, ni kutokushikamana kwa familia. Mirathi napasua familia, ugomvi mkubwa. Lakini naongeza zaidi ya hapo, watu wengine hawapendi sana tukisema, katizameni nyumba zetu nyingi zinazouzwa katika miji yetu. Ni kwa nini? Hakuna mshikamano baina ya familia. Jamaa mmoja pale anachukua kodi yeye 80% anakula mwenyewe. Wengine huko nyuma wanasema mbona si hatupati, si bora iuzwe tu tugawane. Hiyo ndiyo lugha tuliokuwa nazo. Na mnadhani kuziuza ni ushindi kwa Waislamu? Leo hii mnadhani kwa nini darasa yetu haiwi jioni? Sababu watu hawako mjini jioni. Kila mmoja anatafuta kwenda kwake, si kwetu. Sasa jioni utawachelewesha watu. Sisi tunakwenda hivi, itafikia mahala sasa tunaifuata misikiti mjini. Siku ambapo hatuko mjini, misikiti haina maamuma wala imamu, kwa sababu hatuna nyumba, hatuna kwetu. Lakini kubwa ni kwamba hakuna mshikamano. Kwa tunapoachilia tunaachilia, mtu akasema ah, jamaa wameachilia, ni wewe unaumia. Tunamegua matofali katika jengo letu sote, sio kuchekelea mwenzako akiuza akamwachia nasara. Hapana, ule mshikamano wa kijamii unakufa, kwa sababu wazee wetu walipoamua hapawe msikiti bwana, ni kwa sababu walikuwa wakiishi eneo hilo. Nenda sasa hivi, manake mambo haya tunasema mara nyingi, tusipoyasema sisi, yakisemwa na asiyekuwa sisi itakuwa mtusi. Nenda kakae Mrombo, mahali ambapo haisi ndo zinashukia, alafu kahesabu watu wa mjini wanaoshuka. Chukua daftari lako kahesabu jioni ile watu wa mjini wanaoshuka. Sisi ndio ukweli. Au nenda huko wapi tena kwingine? Murieti. Nenda Uswahilini. Na kule tutaanzisha vijisikiti vyetu. Na pakishastawi pakapendeza, Sisi ndio Wamasai wa mjini. Sisi tunazungumza, tunahamisha Wamasai wanakwenda porini zaidi, na sisi ndio Wamasai wa mjini, kwamba pakipendeza sio kwetu, lazima tupishe wengine. Lakini hili kuna wakumnyoshea kidole? Hakuna, ni sisi. Yule aliyekuja hapa, sisemi kwa dharau, kwa sababu wazee wetu wengi wamekuja katika miji hii, sio? Yule aliyekuja hapa na kaptura ni mtu mzima, lakini anavaa kaptura, akaanza kuuza karanga, akauza pipi, mnamuita namna hii kwa vidole, mnamdharau. Kesho yeye ndio bosi. Na tumewaona wengi. Utabaki kusema baba yetu, baba yetu, sisi sisi, vile vyote havisaidii. Kwa hiyo mshikamano kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kimsikiti, ngazi zote unaleta ushindi. Na usichekelee pale ambapo tunameguka mmoja mmoja anaanguka, wewe ukaona kwamba fulani kaanguka. Ni wewe ndio unayeanguka. Tofauti tu ni kwamba kule kuanguka kumeanzia kwake, lakini kutaishia kwako. Kwa sababu yule ambaye wewe ungeshikwa na haja ulikuwa unaweza kubisha hodi kwake, hayupo tena. Yuko ambaye anakuambia unatafuta nini hapa? Mimi sitaki mambo ya Kiswahili Swahili. Sasa akianguka yule, si wewe umeanguka? Kwa hivyo hii ni kanuni, ni kanuni ambayo tusiposhikamana nayo lazima tutaanguka. Nilikuwa nikitizama kwa mfano, tukizungumza nchi ya Marekani inajulikana kwa jina United States, kwa maana ya kwamba kuna states mbalimbali zimeungana, sio? Kuna nchi mbalimbali zimeungana, sio? Na zina sheria za pamoja, alafu zina sheria nyingine. Unakuta katika state hii kuna sheria, lakini state nyingine haikubaliki, si kweli? Kwamba bunge la ndani limepitisha sheria fulani, lakini state nyingine bunge la ndani limeikataa. Kwa hiyo wana uhuru binafsi, alafu maanake wana sheria binafsi, alafu zile sheria za jumla. Hayo ni mataifa mangapi? 50. Wakazi wake ni wangapi? Milioni 300 na milioni 300, kwa lugha nyingine hawafiki 400. Haya, bara la Afrika lote lina nchi ngapi? 54. Wakazi wake ukichukua Nigeria tu na Misri ambayo ni kiasi 100 karibu na Nigeria 200 na tayari unakwenda kuwapita wao. Baba hujakusanya Kongo 80 na hujakusanya Tanzania na nchi nyingine. Tuko idadi zaidi ya mara mbili ya wao, lakini kila nchi peke yake. Kwa nini hakuna United States of Africa? Kwanza wao hawataki kuona hilo, lakini na sisi tumebweteka, tumewapa nafasi ya hilo. Kila mmoja anaona kwamba mimi nikitaka umoja wa namna nitapunguza sehemu ya mamlaka yangu. Na wao wakitaka kusaidia hawaji kuwasaidia nyie kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanatamani zaidi kuwasaidia nyie kama Watanzania, nyie kama Wakenya, nyie kama Waganda na mfano wake, kuliko kuwasaidieni kwa pamoja. Lau tungekuwa na soko la pamoja, tumejitahidi sana SADC, sijui nani sijui nani, kuwa na soko la pamoja, tumeshindwa. Soko la pamoja ni kwamba hakuna atakayeonewa katika thamani ya mali ghafi.